Kuna wito ndani.
There is a call in.
Akifufuka mmoja wawili,
When you rise one or two,
wito wako utakuwa umekamilika.
your calling will be fulfilled.
Kuna jambo litafanyika kwenye maisha yako.
There is something that will be in your life.
Utasikia jirani anaumwa pale, tembea nenda kamuone yule jirani, mwambie ninaye Mungu,
You see, you will hear them by your neighbors. Just go and see that neighbor. Tell have the God.
tunayo madhabahu yenye nguvu.
You have the powerful.
Weka tu mkono juu yake, mimi nakwambia atapona saa hiyo hiyo,
Just raise your hand. Until you be healed in that time.
na atainuka aanze kutembea.
And be raised now to walk.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise the Lord.
Unasikia ndani yako kuna huduma.
You feel new, there is a new.
Mungu ambariki. Kuna dada mmoja ameleta vitu hapo tukagawia watu,
God bless you. One ladies have bring something out to do for the people.
na kuna wengine nani, katibu nikumbushe, bado kuna vitu viko kule, unikumbushe leo wale watu waite waje wachukue vile vitu.
And secretary remind me, there is something that upon them my office, they remind me.
Amesema baba, mimi nataka nianze kusaidia watu.
Father, I need not to help people.
Akaniomba majina nikampa.
He bring up to give the names
Tayari kuna vitu viko hapo vya kusaidia watu, wengine wameshachukua.
There is something that I found there to help the people. Other people have taken
Kama wewe ndani unasikia kuna moto wa kusaidia wengine, anza sasa.
If you feel in the fight to help other people, start now.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Anza kusaidia watu sasa.
Start to help people now.
Anza kuambia watu habari za ufalme wa Mungu sasa.
Start to tell people the news of kingdom of God now.
Anza kuponya wagonjwa sasa.
Start to heal diseases now now.
Jamani, haleluya! Hicho unachosikia wito huo sasa,
That you feel now that calling now.
huo ndio njia yako ya mafanikio.
That is your prosperity way.
Yaani huo ndio utajiri wako.
That is your riches.
Mafanikio yako au hatima yako imebebwa na hicho kinachokuunguza ndani.
Your prosperity. Or your destiny are holding the thing that you burn in.
Sasa kuna sauti ya kujihurumia ambayo inakuja kukuchelewesha.
Your voice is not how you yourself.
Usiruhusu mwanangu, maana hiyo itakuchelewesha kwenda kwenye mafanikio yako.
Don't allow my child. For that will be delaying you now to go to your prosperity.
Wengine mafanikio yao yamebeba yao, yaani unaweza kuwa unafanya biashara lakini kama hautatoa biashara yako haitaenda.
You can do the business, but when you are not offer, your business will not go.
Kwa hiyo ule wito, kale ka msukumo, kale ka moto ndani ndiko kalikobeba sasa hatima kubwa ya maisha yako.
So that command is that fire in you. That holding very big your destiny of your life.
Wewe unasikia moto wa nini?
You feel how do you feel in your heart?
Usichelewe kuamua.
Don't delay to decide.
Usichelewe kuamua kuanza.
Don't delay to decide to start.
Inawezekana unasikiaga tu moto wa jambo fulani na haujui unafanyaje.
Maybe you lose your fire to start and you don't know how to do.
Njoo ofisini tuongee.
Come to my office now in order to Amen.
Jamani, amina eh? Kuna jambo fulani ukilifanya unasikia amani, unasikia raha.
There is something that when you done it, you feel the peace, you be happy.
Ni gumu, lakini ukilifanya unajisikia wow.
It is hard, but when you done, you feel the peace.
Huo ndio wito wako.
That is your calling.
Kinachokupa amani,
There's something that will give you the peace.
hiyo ndio kilichobeba hatima yako.
That is something that holding your destiny.
Sio, unanisikia?
I need you to listen.
Amen.
Uko hapa, uko nyumbani.
Are you here or at home?
Niko hapa.
Anasema hivi,
Say that.
mjue sana Mungu ili uwe na amani,
No more God, you have to be with the peace.
ndipo mema yatakapo, mema kwako yamebebwa na amani ya moyo wako.
That is good, you will come to you. The good are holding your peace of your heart.
Ukiona kuna jambo fulani unalifanya unakosa amani, acha.
So when you see it, when you do something, you lose peace.
Sio, unanisikia vizuri?
That's it. Don't you listen here.
Ukiona kuna kitu fulani ukikifanya moyo unakosa amani, acha.
When you do something and in your heart lose your peace, that's something that you will lose in your peace and for not to give you the good.
Hilo jambo unalolifanya linakunyima amani, halitakupa mema. Kuna wakati mwingine unaongea, yani unakaa mahali fulani kujadili jambo, lakini wakati unaendelea kujadili unaanza kusikia unapoteza amani.
Another time that you say to something, but when you proceed now, lose your peace, that you left it.
Acha mara moja. Hilo jambo litakunyang'anya mema yako.
That something will be taking you now your peace.
Haujaitwa kufanya hicho unachokifanya.
You are not called to that something that you do.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiona jambo linakumalizia amani, liondoe haraka, halafu itafute hiyo amani kwa spidi, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani.
When you something that you give the peace, remove each and that fight the peace. Because Bible says, find diligently not to have the peace.
Mambo yanayotafutwa kwa bidii ni mawili tu.
That you find indigently the peace and the wholeness.
Amani na utakatifu. Kwa sababu amani ndio imebeba future.
Because the peace have imebeba mambo yanayokuja.
Niliwapa ushuhuda wangu.
I'll give you my testimony.
Hawa wanaoitwa kuwa wachungaji,
Some that called to be a shepherd,
walioitwa, sio waliojiita.
that are calling, not have been called them nothing.
Kuna mtu unasikia anasema mimi nataka, nasikia ndani kuwa mchungaji.
You listen, some people talking, I feel in a heart here to be a shepherd.
Kwa mtu wa kawaida unaweza ukasema huyu naye ana akili nzuri huyu.
In no condition I say that is the internal
Nataka uchungaji na wenyewe uchungaji ni tatizo.
Be the shepherd, and shepherd is a problem.
Lakini aliyeitwa
But you sometimes you call it.
hasikii amani bila kufanya hilo jambo.
They are not feeling peace when you don't want to do that something.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtu alinifuata ofisini baada tu ya nilipofundisha hili somo.
There are some people are following me in my office after taught this subject.
Analia, mtu mzima.
He's crying now.
Mtu mzima na familia yake analia.
He's in the family, but he's crying.
Kwanza alipoingia tu ofisini, anasema baba, umenifanyia kitu kibaya.
When he entered my office, what are you making the something for me?
Nikamuuliza nini? Hapana, hapana baba. Nikamwambia nini mwanangu?
What are you crying? Is something.
Analia.
He's crying.
Nikamuuliza nini?
Say, what is something wrong?
Hapana baba, nimeitwa.
I have a calling.
Umefundisha wito, imeniumiza moyo wangu.
You have taught about the calling I what I can do now.
Nifanyeje sasa? Nina watoto wadogo baba.
I have the very small children.
Uchungaji na hao watoto mimi nitafanyaje?
With the first child I have helped them shepherding.
Nikamwambia usilie.
I tell don't cry.
Nikamtuliza, nikamwambia Mungu atafungua mlango.
I said, him that open the door.
Yaani hataki kwenda,
Don't want her to go.
hataki kuwa mchungaji.
Don't want to be a shepherd.
Akiangalia watoto anasema watoto watasomaje nikiwa mchungaji?
When looking their children, you see my children, how can they go to school when I be a shepherd?
Nikamwambia si wachungaji wote wanapitia maisha magumu.
There is no every shepherd pass the door.
Mungu atakufungulia mlango. Hapana mwanangu.
God will make the door for you.
Nasema wanangu baba wanasoma.
My children, they study.
Sasa wewe unataka mpaka watoto wamalize shule ndio mchungaji?
You need your children to
Nenda hivyo hivyo.
go in that condition.
Mungu atakufungulia mlango.
God will make the door for you.
Nikawa nafanya kazi ya kumtuliza.
I'm going to wait now to relax for him.
Nikamwambia mwanangu, uwe na moyo mkuu.
Say my children, be the strong heart.
Na nikamwambia ninaandaa somo la kufundisha utendakazi.
Until I prepare the subject minister, we shall have a shepherd of a big church.
Tutakuwa na wachungaji wenye makanisa makubwa. Na wewe utakuwa mchungaji ila hautateseka wewe.
You will be a shepherd, but you will not be defeated.
Nikamwambia kwanza umeweka misingi mizuri ya huduma yako.
You make a big foundation for your ministry.
Nikamwambia hizo sadaka unazozitoa mara kwa mara ni misingi bora ambayo wewe utaanza uchungaji ukiwa na pesa.
That offering that you offer in different times. The strong foundation that we start a shepherd when you have the money.
Maana huwa analetaka sadaka kubwa sana ofisini kwako.
Because you bring the so very strong offering.
Nikamwambia hizo sadaka unazozitoa hautakuwa mchungaji wa kulialia.
That offering that you offer, you not be a crying shepherd.
Sisi wakati mwingine tuliteseka kwa sababu tulikuwa mabahili.
And us have been out to be not offer.
Wengine tumejifunza kutoa sasa hivi tu baada ya Mungu kutufundisha.
You have not taught in how to offer this after God teach us, but you
Lakini wewe tayari wewe umeshaanza kuweka misingi mizuri.
are already making your foundation.
Na mimi nakwambia kama wewe una wito wa kuwa mchungaji, anza kutoa.
When having the calling to be a shepherd, just start not to offer.
Usisubiri upigike kama tulivyopigikaga sisi huko.
Not wait now to be beaten like us or beaten with that.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni msingi wa mafanikio kwa kila mtu.
To offer is the foundation of prosperity for Say amen.
Sema amina. Akaja mwingine wa pili.
Another man is coming to him.
Wote hawa yeye alipotoka nyumbani, alipotoka palienda nyumbani kwanza.
When he after left there, he went home.
Akatafuta siku naye akaja.
He find one day now is coming now.
Akaniambia, mchungaji, ibada ya leo ulikuwa unanihubiria mimi peke yangu.
Tell me, shepherd, the service of today I am preaching upon me today.
Na huyu naye aliyekuja analia, huyu naye alikuja anasema, mchungaji, unajua sipendi sana kuhubiri hili somo la wito.
You know, don't find that not right to preach this subject calling.
Nina miaka mingi sihubiri hili somo la wito.
I have many years now to talk to this subject.
Kwa sababu sitaki washirika wangu waondoke kwenda kuwa wachungaji, maana bado nahitaji hela.
Because I don't want my believers to go to be a shepherd because I need money.
Maana hawa nao wahubiri wanaweza kuitwa wito sasa hivi wakaanza kuondoka. Sipendi. Kuna wakati nilihubiri vijana watatu wakasema tunataka kwenda kuwa wachungaji.
When I'm talking of this, three businessmen waiting for we have the calling.
Nikamwambia tulieni kidogo, hapana, tuna wito. Nikamwambia jamani, sio sasa hivi.
I tell them not for this moment.
Umesikia tu hapa nahubiri, tulieni. Hapana, tunaenda chuo cha Biblia.
No, we go to the
Siwapeleki sasa, tutatafuta wafadhili. Kwa hiyo nikasema sihubiri tena wito. Kwa hiyo nimekuwa na tahadhari sana.
So I have the care.
Sasa hili ninalihubiri kwa sababu silihubiri wewe kuwa mchungaji.
I preach this not to go to be a shepherd.
Ninalihubiri ufanye kile ambacho unapaswa kufanya ndani ya kanisa.
I preach now to do something that you're supposed to do in the church.
Kwa sababu akili yako tayari inaanza kupeleka kuwa mchungaji.
Because your brain now finish to be a shepherd.
Acha hayo mawazo. Mchungaji ni mimi tu, wewe sio mchungaji.
You are not a shepherd.
Wewe ni mwinjilisti.
You are free now to start to open the church.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kwenda kufungua kanisa mpaka nikuruhusu mimi.
When you need to open the church, you have to make the decision, permission from me.
Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hivi ukisikia wito unajua nataka kuhubiri, nimekununulia spika hii hapa.
When you feel the calling, I have to speak.
Kamalize hasira zako huko.
What to be your angers in that
Walete watu hapa.
Bring people in.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Hata mkitaka ya pili tutanunua.
If you need a second speaker, we shall buy.
Lakini usitake kwenda kufungua kanisa sasa hivi.
But you don't have to go to open the church and to open.
Na ukitaka kwenda uje unione.
When you need to go and come to see me.
Na nikupitishe kwenye darasa, kwa sababu bado hata sijafundisha darasa la kufungua kanisa.
That you first to the class to open the church.
Nataka nifundishe, sitaki mimi mshirika wangu akitoka hapa aanze kwenda sijui kuanza na maturubai, sitaki.
Then when my believer from here to open the church, that we go then according.
Yaani nataka ukienda unaanza na jengo linaloeleweka.
I need when you go, you start where the build, we shall help you.
Tutakusaidia. Tutakusaidia maana kanisa letu lina hela, litakusaidia kufungua kanisa zuri.
I will help you to open the good church.
Na makanisa mimi ninayofungua nafungua kwenye miji mikubwa, sitaki kwenda uchochoroni.
I go churches that I go to the city, I don't to go to the village.
Yaani tukianza kutoa washirika, tunatoa washirika wetu kwenda kwa wachungaji.
When you start to open the church, before the
Wanaenda, maana tunataka tukamate mikoa.
we need now to take now the nations.
So huwezi kwenda kukamata mkoa, unaenda kuanza na turubai.
Not want to see the nation of God to the doctors' churches.
Kama tunaenda kukodisha ukumbi, tunakodisha ukumbi unaanzia pale.
When you to do the hall, you meet in that hall, you start there.
Kama tunakwenda kununua ardhi, tunakuwekea jengo kubwa, unaweka hapo kitu kinasimama.
When you need to buy the property, you take the property and you build it.
Kwa hiyo kama una wiki
He was calling to the nation of the 12 nations.
sasa, una wasiwasi gani? Tulia. Alafu fanya kazi hapa, yani hapo uhubiri kama kanisa lako hivi.
The work that you preach here is like your church.
Omba kwa bidii hapa.
Pray by religion.
Haya, jambo la pili linalochelewesha wito.
Second things that drain the calling.
Jambo la pili.
Second things.
Kwenye kabla ya kwenda la pili, kwenye hilo la kwanza,
Before we are responding the calling.
ukiitikia wito unaosikia ndani ya moyo, acha kutumia akili yako sana, sikiliza kile ambacho Mungu anaongea na moyo wako.
If you respond to the calling that you use for your brain. You listen to get something in your heart.
Hilo ndio jambo lilobeba mafanikio yako.
That is that holding your
Hilo ndio jambo lilobeba hatima yako.
that is holding your destiny.
Tumeamua kusema napoona wachungaji hawana msaada, sina pesa, lakini nasema tutagawana hiki kidogo kilichopo.
I feel pain when I see the pastors I don't have money. But say we shall be divided for this small that I have.
Huo ni wito,
That is a calling.
na ukifanya wito lazima ufanikiwe maishani.
And when you've done the calling, you must be
Nakwambia lazima ufanikiwe maishani.
I say you must be prepared in life.
Nasema lazima ufanikiwe maishani,
You must be proper in your house.
hata kama unachokifanya hicho ni kigumu.
If the gift that you've done is so hard,
Nilifurahi jana nitembelea zoni ya miti mirefu,
I was now very happy when I am inviting to the so
niliwapa jina la Samaria, wakasema tubadilishie jina,
I give the name of Samaria and give that change.
wakasema tunataka tuwe Rehoboti.
We need to be the whole.
Nikawaambia sawa, nyinyi mtaitwa Rehoboti kuanzia sasa.
I said, okay, no problem, you be called the Holy of God.
Nilipofika kule, wale watu walinitunuku.
I have reached there that the people have now received me by the choice.
Nilitoka na mayai, nikatoka na majogoo.
I produce with the X and I'm with the chicken.
Wapigieni makofi ile zoni. Ule ni wito.
That is a calling.
Ukisikia wito wa kutoa,
When you listen the call of offer,
huo ndio uliobeba hatima yako.
that is something that holding your destiny.
Imeandikwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
It was that you give something and be given.
Yeyote anayetoa lazima apewe.
Anyone who give will be given.
Jumamosi ijayo nitakuwa zoni ya Mkolani.
But the next day, Friday, the team in Kolanzon.
Nikitoka zoni ya Mkolani naenda wapi? Nyashishi.
After Mkolani village, clap Nyashishi zone.
Makofi kwa ajili ya Nyashishi ya Nyashishi. Mnakuwaga jioni eti? Ratiba yenu ni jioni. Sasa kama ratiba yenu ni jioni, Mkolani itakuwepo asubuhi, alafu jioni itakuwepo kwenu.
If your timetable is Mkolani be there in but evening I'll be to a zone.
Maana nilikuwa nataka mwezi wa pili nizimalize zoni zote.
I need in February to complete all zones.
Semeni amina.
Say amen.
Semeni amina.
Say amen.
Sema wito.
Say a call.
Sema wito ni njia yangu.
Say call. It's my way.
Sema tena wito ni mafanikio yangu.
Say again one. It's my property.
Sema tena wito ni baraka yangu.
Say again calling. It's my blessing.
Nilikuwa namwambia mama mchungaji, tumesikia kuna mama mchungaji mmoja kufiwa na mume wake.
There is some
Mume wake alikuwa ni mchungaji.
I think that this is the shepherd.
Nikaambiwa anapitia kipindi kigumu sana.
It's passing in a very hard condition.
Nikaanza kulia ofisini, yule aliyekuwa ananiambia.
I was carrying my office.
Ananiambia anaumwa, na kwenye lile kanisa ambalo yule mama mchungaji alikuwa anachunga na mume wake, kuna mtu ameshapelekwa tayari
She's a sick. That the pastor Abusu for that church. There is a one will be taken there.
na hakuna msaada. Yule mchungaji yuko katika hali ngumu sana.
There is no any help on that church.
Nikamwambia mke wangu twende tukaone namna gani tunaweza tukamsaidia yule mtu.
I tell my wife, let us go to see how we can help that man.
Nasikia ndani mwangu panaungua.
I feel in my heart is burning.
Usisubiri upate mabilioni.
Don't wait to get the billions.
Na mimi nimesema nitawashirikisha washirika wangu wanisaidie kwenye huu wito.
I will now this progressive for my previous now the believers.
Kama nikizidiwa na kupigia simu nakwambia nipe hela hapa tusaidie, na jambo la kusaidia watu nipe.
If it will be now more than me, I will call the phone to give the money.
Kwa sababu kwa mfano hapo kule kusaidia wachungaji mimi nimefanya, lakini kuna mshirika mmoja nilipomshirikisha akasema baba nitakuunga mkono.
I this. When the believer said, I will now be believers.
Huwa ananitumia pesa kila mwezi
I will use the money for every month.
kwenye akaunti yangu, ananiambia baba, kila mwezi ananitumia kwa ajili ya kusupport.
For my account now, he sent the money now to help us.
Kwa hiyo inawezekana wewe hauoni mbali sana kwa ajili ya watu,
So maybe you're not still very so far in the way.
ila njoo kwangu nipe hizo hela.
So come to me and give me that money.
Kuna watu wanapita kwenye mapito magumu sana.
There's some people passing in a hard condition.
Nimwambia mama mchungaji, twende tukamwone huyo mama, mume wake kafariki.
Tell him my pastor that his husband have died.
Walitumia nguvu zote kuweka pale kwenye lile jengo, lakini hawapo tena pale.
I'm losing all power now to put over that. They are not found there again.
Yupo mtu mwingine, yeye mwenyewe analia, anasema bora niliachie tu hili kanisa, maana yule mama naona ni kama laana inanifuata,
There is another one. Is crying, they don't left this church. So that is like the curse that they follow me.
kwa sababu yeye na mume wake waliwekeza hapa, ila mume wake alipofariki wamemuondoa.
Because of his the husband after the husband now dead,
Fikiri hizi sera pia ni namna ya sera za kubadilisha kwenye makanisa yetu.
that is now of our community that comes to the church.
Kuwa nakuletea wewe.
So that God have bridged this for you.
Je, unaweza kumpa hata shilingi 20,000 kila mwezi?
I can give 20,000, I need 30,000 for month.
Je, unaweza kupata 30 kila mwezi? Nataka Jerusalem Temple tuwe mikono ya wasio na mikono.
I need this temple to be
Nataka tuwe macho ya wasio na macho.
I need to be
Nataka tuwe miguu ya wasio na miguu.
the legs of man I don't have the legs.
Tuwafuate mahali walipo, tuwashike mikono.
To follow them where they were now.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lutu alikawia kawia.
Don't have delayed.
Jamani, twendeni sasa tukasaidie watu.
Let us go now to help people.
Twendeni sasa kwenye Injili.
Let us go now to say preaching.
Naomba rafiki, pale mezani pangu kuna bahasha zimeletwa za umisheni. Ile wiki ya tarehe 8 tutatoa sadaka za umisheni, zilete. Zilete zile bahasha.
Bring such envelopes that are going for provision and go to the God ahead.
Zile zimetoka jimboni zinakwenda makao makuu. Kwa hiyo inabidi tukugawie, alafu utaleta ile tarehe 8, ile siku ya Jumapili ijayo.
So we need now to give this envelope will come with it in next Sunday.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Lutu aliitwa
Lord have called him,
na Bwana akamwambia toka,
and the Lord did take him just remove.
ila alikawia kawia.
But it was now delayed.
Huyo ni mtu wa pili.
That is the second man.
Watatu,
The third man.
mtu wa tatu
Third man.
Ni wanawali wapumbavu.
It is also the one is about a foolish.
Kulikuwa na wanawali. Walijuaje kwamba taa hazina mafuta?
Why the top the traps are
Walipofika ile mapema waliziwasha zikazima za wale watano.
There was not going it in that event, but you think that
Ila wakasema tutaenda tukanunue mafuta.
we shall go to buy another scale.
Wakawa wanasema tutaenda tukanunue,
We shall go now to buy.
tutaenda tukanunue mafuta.
We shall go now to buy.
Taa zimezima.